Huu ni ujumbe maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, sasa hizi ni zama za kina Marioo, sasa hizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye mziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alivyokuja yule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake anazofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka miwili iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 king. King eti kweli. Miaka mitatu Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo. Imagine, jiona uko sawa? Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kwenye uwekezaji. Mbona unafanya vizuri kwenye uwekezaji? Mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava. Ni hayo tu mdogo wangu.
Licha ya kuendelea kufanya kazi na Diamondplatnumz, Mwijaku ameendelea kutetemesha umma kupitia vitu ambavyo anavifanya Diamondplatnumz kupitia muziki wake, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazungumza kila ambacho anahisi kuzungumza, kwa maana ya kwamba kila ambacho kinaenda trending, na Mwijaku amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anamkosoa vikali sana Diamondplatnumz, akiwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kwa hapa nyumbani Tanzania ambao pia ni jicho la watu wengi wanaomtazamia kuwakilisha Tanzania katika nyanja za kimataifa pia, ukiachana na kitaifa pia. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Mwijaku ameweza kumvaa Diamondplatnumz ni kuhusiana na ujumbe huu ambao ameweza kuuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ya kwamba ameweza kupost video ikimwonyesha Harmonize akiwa anafanya performance kwenye moja kati ya show zake ambazo aliweza kuzifanya nchini Marekani, na ni miongoni mwa video ambayo iliweza kusambaa ama kuenda viral zaidi kwa takriban mwezi na point sasa. Harmonize tangu aanze kufanya tour yake tangu mwezi Aprili pale Phoenix, Arizona, na ni miongoni mwa videos ambazo ziliweza kusifiwa sana kwamba Harmonize ameweza kujaza show zake, na hii ilikuwa ni sold out, kwa maana ya kwamba kabla hajafanya hii show ama performance tayari tiketi zake zote za kwenye hiyo show zilikuwa tayari zimeshauzwa. Miongoni mwa vitu ambavyo sasa ameweza kuandika hapa Mwijaku baada ya kuposti video hii, ameandika hashtag ameandika ndio maana Mwamnini ana haha kwa sasa, mara aende Basata, mara aandike mipasho Insta story, kumbe ameona hii show ya Makonde huko ghaibuni na anashangaa speed ya Harmonize. Hehehehe, mdogo wangu Mwambino fanya mziki, ila kaa ukijua kuna mtu anaitwa Chino, labda ndio ushindane naye na sio Makonde. Sasa moja kati ya posti ambayo imeonyesha kwamba Mwijaku, watu wengi wametafsiri kama Mwijaku ameleta dharau hivi kwa Diamondplatnumz, kwa maana ya kwamba ameweza kumweka mbali, kumwachanisha kabisa na Harmonize, kwa maana ya kwamba asiendelee kushindana tena na Harmonize kwa sababu level ambazo amefikia Harmonize sasa hivi sio level zake, kwa maana ya kwamba hawezi kushindana naye tena, na amemsuggestia ama amempendekezea wasanii wa kushindana nao ni mtu kama Chino Kid, Chino Wanaman, moja kati ya wasanii ama dancers ambao pia wanafanya vizuri zaidi na wameonekana kwenye tuzo za TMA kwa mwaka 2022, mwaka 2023 pia. So miongoni mwa watu ambao pia wameendelea kufanya vizuri kwenye soko la muziki kwa hapa nyumbani Tanzania, kwenye muziki wa Bongo Flava, and of course Mwijaku ameamua kufanya hivyo, na wengi wametafsiri ni kama kitendo cha dharau cha kumdharau Diamondplatnumz, lakini pia wengine wameweza kuzungumza kwamba ni halali kabisa alichokizungumza Mwijaku kwa sababu amekuwa akizungumza ukweli ama akizungumza uhalisia mambo ambavyo anakwenda, na watu wengi wanafahamu kwamba hapa katikati Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye amesuasua kwenye kuachia ngoma, mashabiki mpaka wakataka kuandamana kutaka ngoma mpya. So kitu ambacho kimeweza kuwafanya pia kimuone kama Diamondplatnumz yuko nyuma hivi na anafia vijana ambao wanafanya game ya Bongo Flava. So ameweza kumtenganisha kabisa na Harmonize, na pengine kupitia ushujaa wake ama ushawishi wake ambao yuko nao kama mtangazaji pia wa radio ama mtu ambaye ni yeye mwenyewe anajiita DC wa Insta, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye anafuatiliwa na wafuasi wengi sana kupitia mtandao wa Instagram. Huenda akawa ametangaza sasa official kuendelea kulichochea bifu la Harmonize pamoja na Diamondplatnumz, kwa sababu ikumbukwe kwamba Harmonize si kitu kigeni masikioni mwa mashabiki ama wewe ambao wananifuatilia kupitia Promo Entertainment ama Promo TV kufahamu kwamba Harmonize alikuwa chini ya Diamondplatnumz, chini ya WCB nazungumzia kama record label, lakini baadaye pia akatoka akaendelea na mbanga zake ama michakato yake ya kuanzisha record label yake, na sasa hivi anaendelea kufanya tour yake ya Konde Boy Single Boy World Tour mwaka 2023, kitu ambacho kimeweza kufaana sana na ni miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya Mwijaku aweze kumuona Harmonize amekuwa sana sasa hivi kwenye game na hawezi tena kushindana na Diamondplatnumz, kitu ambacho wadau pia wameendelea kupinga vikali. Lakini pia moja kati ya disrespect kubwa sana ambayo imeonekana ni kumfananisha ama kumpambanisha Diamond pamoja na Chino, na nimeona pia kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali imeweza kumhusisha Chino Kid ambaye ni mmoja kati ya watu ambao nimeweza kutajia sasa hivi kwenye Bongo Flava wanafanya vizuri. Ameweza kupambanishwa na Diamondplatnumz ama kufananishwa. Hii ni mara baada ya Diamondplatnumz kutangaza kuachia kazi zake kwa mwezi Julai, kwa maana mwezi wa 7 ambao ametangaza ni mwezi ambao mama yake Mama Dangote anazaliwa. Kwa hiyo ametangaza kuja na ujio wa ngoma nyingi sana ambazo tayari nyingine zimeshathibitika, ikiwemo moja kati ya challenge ama dance challenge ambayo inaendelea sasa hivi ni kuhusiana na wimbo ambao umepewa hashtag ya Shoe. So huenda ikawa ndio sababu kubwa ambayo Mwijaku ameweza kufananisha mahadhi ya mdundo ama biti ama piano pamoja na kazi ambazo anazifanya Chino. Ndio maana ameweza kusema kwamba yeye Diamondplatnumz labda ashindane na Chino tu, ila Makonde amwache. So Makonde amekuwa ama Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anafanya muziki tofauti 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 na mapiano ambavyo imezoeleka kwa sasa hivi. Watu wengi wanafanya mapiano kwa hapa nyumbani Tanzania. Kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana na game imeweza kuwapokea kwa ukubwa sana. Mtu kama Marioo, mtu kama Jux, mtu kama Chino Kid pia na washikaji wengine wengi ambao wanafanya muziki wa mapiano kwa hivi sasa. Mtu kama Jinako ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana. So imeonekana kwa upande huo kuna changamoto pengine kwa Diamondplatnumz and of course, na ameweza kuthibitisha pia collab nyingine na moja kati ya artist mkubwa sana pande za Nigeria ambaye ameweza kuhit na ngoma ya Who Is Your Guy, anafahamika kwa jina la Spyro, moja kati ya vijana ambao wamekuja kwenye game kwa speed sana na ameweza kuwa na numbers kubwa sana. So kwa upande wa Diamondplatnumz ameweza kuthibitisha collab hizo na ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinaendelea kumfanya aendelee kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine. Na hii tu ni mara baada ya kutangaza kuachia kazi nyingi sana kwa mwezi Julai, kwa maana ya heshima kwa mama yake pia ambaye amezaliwa mwezi Julai, kwa maana ya kwamba mwezi wa 7 kila mwaka wanasherehekea siku kuu ya kuzaliwa kwa mama yake. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku kama ilivyo ada, anakusogezea comments uweze kufahamu mashabiki ama wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava walichoweza kuandika ama kucomment kuhusiana na kile ambacho Mwijaku ameweza kukipost kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini before sijafanya hivyo, na kukaribisha kama ndo kwanza mwanafamilia ya Promo TV na Promo Entertainment. Mimi naitwa Piwa Magic, lakini pia unaweza kunipata kupitia Instagram yangu kama Piwa Kiswahili, lakini pia Magic ya Kiingereza. Usisahau kwamba jukumu lako wewe ni kutufuatilia sisi kila siku na kile ambacho tunakiweka hapa ni kwa ajili yako, usisahau hivyo. Kwa hiyo hauna budi kushuka chini ya video hii, mkono wako wa kulia utaona button imeandikwa subscribe, lakini iguse mara moja, alafu pia washa alama ya kengele kwa kubonyeza tu kengele mara moja, utakuwa umejipatia tiketi ya kufahamu chochote kile ambacho kinaendelea kupitia channel yako hii. Itakuwa poa kinoma. Number 1 on trending inakuwa mzuka kinoma kwa sababu ya kufuatilia kile ambacho kinaendelea sana. Sasa nikusogezee comments ambazo zimeweza kutokea kwenye post ya kwake Mwijaku. Huyu anaitwa Amapo anasema hapa kwenyewe ndo nilikuwa na wanangu kina Chino, tumetoka batani ndio anaingia kulala, akaweka emoji za kucheka pale. Lakini pia anaitwa Godfrey Kibona anasema asa mwanao Konde mwenyewe anafanya show kwenye vilabu vya ajabu ajabu, vilabu vya ajabu ajabu, alafu anatupostia, alafu unataka umfikie level ya Mondi. Sikia wewe mzee, Amka basi hapo ulipolala. Afu akacheka akiwa anamaanisha kwamba miongoni mwa comments ambazo zilishia kutokea wiki kadhaa ama mwezi na point hivi uliopita ni mara baada ya kuonekana kwa videos ambazo hata Baba Levo ambaye ni mtu wake wa karibu sana diamondplatnumz aliweza kumdhihaki na kumcheka, kwa maana ya kwamba aliweza kumpongeza, lakini pia watu wengi waliweza kutafsiri kwamba ni kitendo ambacho alikuwa anamcheka Harmonize mara baada ya kupost videos ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba anafanya performance akiwa na mashabiki wachache sana pande za Marekani, na watu wengi wakaitetea ile clip kwa kusema kwamba ilikuwa ni sound check, yani kwa maana ya kwamba matayarisho kabla ya show yenyewe. So iko hivyo kwa huyu mdau. Huyu mwingine anaitwa Mandinginya anasema msanii mfupi kama Mwijaku, appearance mbovu ya usanii Mwijaku, mbona unapenda vitu vibovu, kwani we ni nzi kaka? Ameandika hivyo. Sawa, huyu anaitwa Masha Lovely anasema ukitaka kula pesa ficha vyeti vyako, jizime data utakula na kunywa, akiwa anamzungumzia Mwijaku moja kwa moja, kwa maana ya kwamba yeye ndio aliposti hivi na hii comment imepostiwa hapa. Anasema anaitwa Mwita anasema siku zote mwanafunzi ni mwanafunzi tu, sorry for that. Anamaanisha kwamba Harmonize ni mwanafunzi kwa diamondplatnumz, so hawezi kumzidi mwalimu wake kama ambavyo imekuwa ikizoeleka kwamba mwanafunzi atabaki kuwa mwanafunzi, na iko hivi kwa upande wake. So hizo ni miongoni mwa comments ambazo wadau pia wameweza kuziweka hapo. Alafu wewe tuandikie maoni yako kwa sasa hivi unahisi iko vipi? Alafu itakuwa poa kinoma. Tuandikie chini hapo, itakuwa fresh. Huyu Mohamed wa mwisho anasema uhakika Makonde baba wa muziki kwa sasa. Je, unafikiana na comment hizi kwamba Harmonize ndiye msanii mkali ama baba wa muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa, ama unahisi bado kuna ushindani mkubwa sana ambao kila msanii anapaswa kufanya jitihada kwa upande wake? Maoni yako ni muhimu sana, kusubscribe na kulike ndio point ya msingi.
Huu ni ujumbe maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, sasa hizi ni zama za kina Marioo, sasa hizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye muziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alivyokuja yule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake anazofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka miwili iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 king. King eti kweli miaka mitatu Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo. Imagine, jiona uko sawa? Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kuna uwekezaji. Mbona unafanya vizuri kuna uwekezaji? Mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava. Ni hayo tu mdogo wangu.